Twende.
1, 2, 3.
You see?
That's not an inverter. It's an inverter.
Inverter. Single phase inverter.
Chuma imewaka.
Mheshimiwa vipi aongeze. Napenda nikilewa nipande juu ya meza. Nitaki kukutana na kikwazo chochote. Ikae hapa yani straight. Mpaka ishuke chini kabisa, mpaka chini kabisa. Sasa hapa pashuke hapo hapo pale.
Kwa hiyo sasa
Chape fire.
tunaipigia side hapo.
Yaani hapa yenyewe ndio ichape huku.
Au tuinue Tuchape ili.
Tulikuwa gizani, hatujui mengi, maswali vichwani, majibu mbali. Kisha tukaona pale kwenye skrini Maxtech TV, wakafungua njia. Maxtech TV, tunawashukuru, natupa elimu kila siku, tupo sayansi, teknolojia mesogeza kwetu. Tanzania inasonga kwa nguvu ya maarifa yenu.
Kwa ndo kazi ya huyu driver. Huyu driver anapeleka hizi volt 12 kwenye hizi gate. Hizi gate. Kwa hiyo jinsi zilivyo hizi ni kwamba ziko zimepanga kwenye style ya H bridge, si ndio? Inamaanisha kwamba anayekuwa na conduct zinaenda diagonal. Huyu akiwa na conduct na huyu ana conduct, si ndio? Zinavyowaka, si ndio?
Mm, mm,
Huyu akiwaka, huyu wa huku hivi naye anawaka, si ndio? Kwa hiyo inakuwa kama ile sinusoidal, na kwamba huyu anakuwa yuko high, mwingine anakuwa negative, si ndio?
so mm,
Alafu tena akizimika, huyu anakuja conduct na huyu anakuja conduct, si ndio? Kwa anatengeneza tena huyu anakuwa high, mwingine anakuwa chini. Sasa ukishapata hiyo signal hivyo, umeme wa hivyo isha tayari ishakuwa AC, si ndio?
mm.
Kwa hiyo sasa unaenda ku step up kwenye transformer, ambapo transformer iko kule, basi unapata output yako.
Okay, sawa. Swali langu kwenye hizi MOSFET tumeziconnect in parallel au tunazifanya connection kwa namna gani?
Hizi MOSFET hizi zimeconnectiwa kwa style ya H bridge. Unajua H bridge jinsi ilivyo?
Mm.
Nadhani tumekumbuka na mchoro kule.
Ngoja ngoja kwenye ripoti ile sipo.
Eh, fungua kwenye ripoti pale.
Umeona hii ndio style jinsi ilivyokuwa connected. Hii ndio H bridge, si Ndio?
Mm.
Kwamba kama nilivyosema kwamba huyu anakuwa na conduct alafu na huyu anakuwa na conduct, ndio?
Mm.
Kwa hiyo inakuwa inaenda hivi. Inaonyesha kwamba huyu akiwa na conduct inaonyesha kwamba huyu iko juu, si ndio?
Ah. Mm.
Huyu akiwa conduct ni negative, kisha chini.
Mm.
Huyu akija, huyu au akizimika, huyu anakuja conduct, anapanda juu.
Wanakuja kuna
Huyu akija conduct inakuwa chini, negative. Kwa unapata ile ni full cycle sasa. Sio half wave, ni full cycle, full wave kabisa.
ndio.
Ndio hii hapa. Kwa hiyo ukishuka chini, MOSFET ndio hizi hapa ambapo tumetumia hizi hapa. Ukishuka chini, hii controller.
Hizi MOSFET
MOSFET hizi hapa.
hizi hapa. Alafu hii voltage na grid controller.
Ya hizi voltage regulator controller.
Driver ndio hii hapa.
Driver hii hapa.
Alafu hii hapa ni
Autocoupler hizi.
Hizi zenyewe zinafanya kazi gani? Hizi.
Sasa hizi hapa nakuja kueleza kitu kinaitwa bootstrap.
Boost.
Bootstrap. Ndio kazi yake kwamba hizi geti za juu hizi inakuwa kuonyesha kitu hapa kimoja. Unaona kwenye mchoro wetu ni kwamba hapa hivi upande wa huku kwenye MOSFET huku hivi ndio tunapaitaga source, ndio? Hapa kuna gate, source, drain, si ndio? Sasa kitu kinachotokea ni kwamba unaona hapa kwenye hii nini, kwenye hii source yetu hapa tumeconnect na ground ya huyu battery, negative ya huyu battery, si ndio? Lakini kitu cha tofauti ni kwamba hapa hivi tumemconnect huku kwenye source yake, hatujamconnect na ground, tumeconnect na positive wa huyu battery, si ndio? Kwa sasa hawa tunatumia MOSFET wa N channel, si ndio? Kwa hiyo kwamba hawa MOSFET wao waga wanafuata kuweza kuwawasha, wanafuata source, yani source. Umeona hii upande wake wa source una kitu gani? Hapa hivi inaonyesha kwamba ana negative, inaonyesha kwamba hapa voltage ni 0, si ndio? Kwa hiyo inaonyesha kwamba gate wake hapo unaweza kumuwasha kwa volt 12. Anaweza kawa kwa volt 12. Lakini hapa hivi tatizo ni kwamba umesha mconnect na voltage 12. Gate yake ukimprovide na voltage 12 hawezi akawaka. Atataka awe double wa huyu source. Kwa ndio maana tuna connect hizi capacitor hapa hivi. Hizi capacitor kazi yake ni kuchaji volt 12 ambayo inatoka kwa betri na kukaa naye, si ndio? Kwa hiyo tuna supply voltage mara mbili. 12 12 nyingine inayotoka kwa capacitor, moja kwa moja tunaingiza volt 24 kwenye gate za hawa hapa hivi. Ndio anaweza kuswitch.
Lakini nimesema hapo inaingia huku hapa inayofika ni ngapi? Tano.
Nini?
Nilisema hapa inayofika kwa circuit hapa ni tano.
Nisema huyu driver ana operate kwenye hizi gate zinafunguliwa kwa volt 12. Hapa tunaingiza volt 5. Lakini gate driver anabadilisha hizi volt 5 zitakuwa 12. Anaweza kuswitch hizi MOSFET. Lakini hizi MOSFET za juu hizi zimekuwa connected kwenye source. Kwa hiyo kuweza kuziwasha lazima uweze kudouble hii voltage ambayo inatakiwa, sababu tunatumia N channel MOSFET. N channel MOSFET ni source follower. Yaani unafuata nini reference ya source. Kwa moja kwa moja ndio maana unaweza kuwasha hizi kwa volt 24. Kama source tayari unaona ina volt 12 haiwezi ikawaka kwa nani, kwa volt 12. Kwa hiyo lazima double hiyo volt 24 utaweza kuiwasha. Kwa ndio maana kuna hii bootstrap circuit hizi. Kwa hizi hapa hizi capacitor zina charge volt 12 bootstrap circuit.
Ndio inaitwa booster sasa. Ehe.
Kwa ndio hivyo. Sijui kama Brown atauliza kitu kama hicho kitu ambacho kiko deep sana, eh?
Kwani kwa nyinyi mnavyoguess ni kwamba anaweza akabase sehemu gani au akataka